Haleluya, shujaa wa Bwana Yesu Kristo. Habari ya mchana huu mzuri kabisa katika siku hii nyingine njema ya Alhamisi. Tunamshukuru Baba wa mbingu na nchi ambaye ametupa nafasi hii. Karibu kwenye muda huu mzuri wa maombi. Ni maombi. Inawezekana uko kwenye maombi ya muda mrefu, inawezekana uko kwenye maombi ya muda mfupi, inawezekana ni saa hii. Karibu ungana nami tuendelee kuomba, tumuite yeye ambaye amesema tumuite. Ninasoma katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa 13. Yesu anatuambia hivi, anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Amen. Yesu anasema tukiomba lolote kwa jina lake yeye atafanya. Tukiomba lolote, inawezekana uko unaomba mengi, inawezekana liko moja tu unalihitaji sana. Yesu amesema tukiomba lolote kwa jina lake hilo atalifanya, ili Baba atukuzwe. Tunaingia kwenye maombi, tunahitaji Mungu wetu akatukuzwe tena saa hii, mchana huu wa leo, siku ya leo, kwa sababu anapotupatia yale tunayoyaomba, yeye anatukuzwa na utukufu unaendelea kumrudia yeye. Kwa hiyo saa hii tunaingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninakuja mbele zako saa hii na kwa ajili ya watu wako watazamaji na wasikilizaji, katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Mungu wa neema, ninaomba rehema, ninaomba fadhili zako. Tusamehe Bwana tangu asubuhi mpaka muda huu, utusamehe tulipokutenda uovu kwa njia mbalimbali tumekosa mbele zako. Nami ninaomba katika damu Yesu tutakase na kutuponya kabisa. Yesu, kwa neno lako umesema tukiomba lolote tutapokea. Tunaingia kwenye maombi sasa, e Bwana, tukijua kwamba tunakwenda kupokea kwako. Yuko mtu ameomba muda mrefu, yuko mtu ameteseka muda mrefu, lakini wakati huu tena umesema tukiomba lolote kwa jina lako hilo utalifanya, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaamuru sasa zile nguvu zilizomzongazonga, vizuizi vyote, mawazo na kila hofu na mashaka vikaondolewe kabisa katika maisha yake. Baba, na utukuzwe na uhimidiwe e Bwana, kwa sababu ya uweza wako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya neema yako. Yesu umesema tukiomba, tukiomba, tukiomba kwa jina lako tunapokea, tunapewa, tutapewa. Nami sasa nakuja mbele zako kwa jina lako kwenye kiti cha rehema, Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji huyu, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya wafanyakazi maofisini, kwa ajili ya kila eneo la Tanzania na kanisa, kwa ajili ya kila mahali pa maisha ya mwanadamu. Mungu wangu na Baba yangu, nakuja mbele zako, ninaomba hiyo damu yako ikaendelee kunena mema kwetu, ikanene mema kwenye malango yetu, ikafanya jambo sahihi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tuna mahitaji mbalimbali tuliyo nayo. Mtu wako huyu anayesikiliza na kutazama na mahitaji mbalimbali aliyo nayo, nami naomba Roho Mtakatifu leo kwenye huduma hii, Roho Mtakatifu ambaye sasa unatenda kazi, Roho Mtakatifu ambaye sasa unatenda kazi. Ziko roho mbalimbali zinafuatilia watu wako, ziko roho za giza ambazo zina makusudi mabaya. Roho Mtakatifu una kusudi jema, Roho Mtakatifu una mapenzi mema, Roho Mtakatifu kwako kuna moto, Roho Mtakatifu kwako kuna nguvu ya kuzishinda roho zote za uasi, roho zote za uchafu, roho zote za uharibifu, katika jina la Yesu. Maroho yoyote yaliyotumwa kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji, yote yanayofuatilia watu wako mahospitalini, majumbani, makazini, mashambani, kwenye kila eneo la maisha ya mwanadamu, pale adui alipopeleka uharibifu, nami naomba moto na damu Yesu viende sasa, vikaharibie vitu vyote vya giza, kila aina ya kitu alichotuma, kila aina ya roho iliyoiachiliwa, roho ya magomvi na mafarakano hapo ofisini, na ikemea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikapangua na kuondoa mipango mibaya ya giza ikaharibike, hila za adui zote na pangua na vuruga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maisha yetu ye Bwana yakawe baraka, maisha yetu yakaendelee kuwa furaha na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ziko nguvu zinazopambana saa hii, iko mipango mibaya ambayo adui ameitengeneza, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayavunja vunja yote, ninaipangua mipango yake yote ambayo ameiachilia kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji. Ninaifungia milango kwa jina la Yesu Kristo, ninaifungia milango kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amesema tukiomba lolote litakuwa, na yafunga malango ya kuzimu ambayo sahihi yanapitisha magonjwa, yanapitisha mauti, yanapitisha kila namna ya uharibifu, kila namna ya magomvi, mafarakano na kila namna ya kushindwa, nami nayafunga kwa jina la Yesu Kristo, yasifanikiwe kutesa na kuumiza watoto wetu wala ndugu zetu wala jamaa zetu, mahali petu kwa familia zetu. Adui wasifanikiwe kuanzia sasa. Ninapoteza na kufunga njia zake zote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa wakati huu mzuri. Ninaomba neema yako na mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Damu ya Yesu ikafanye vita, ikaondoe kabisa kila mpango mbaya unaotembea kwenye anga, unaotembea kwenye ardhi au kwenye maji, kwenye upepo. Upepo sikia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia upepo wa mashariki na magharibi, upepo wa kaskazini na kusini, nakutangazia, pitisha neno la Bwana, pitisha damu ya Yesu, pitisha nguvu za Bwana wa mabwana aliyekuumba, Mungu wetu aliye mtakatifu, pitisha uweza wake na nguvu zake, adui asipitishe cha kwake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye anga ninaporomosha mpaka nchi, vitu vyote vya adui vinavyotembea tembea ninavipangua katika jina la Yesu Kristo, ninavivuruga isiweze kukawa na kuendelea tena, bali Yesu wetu ukatukuzwe na maisha yetu yakaendelee, watu wako wakapate kuendelea pale anapofanyia kazi ama biashara ama kazi ya maofisini. Nguvu zozote zilizotumwa kuleta uharibifu na hasara, na ikemea hiyo mipango na ivuruga na ipangua na iamuru kwa jina la Yesu kushindwa kabisa na kutoweka kabisa. Ninaiondosha, ninaiondosha isiweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo wa Nazareti na utukuzwe. Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana umesema tukiomba tunapewa. Ee Bwana, asante kwa sababu Yesu umesema hayo. Lakini pia katika Yeremia 29 mstari ule wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniomba mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu umesema utasikia na kujibu. Baba umesema utatujibu, utatupigania. Kusudi lako likatimizwe, ee Bwana, kwamba tunakutafuta sasa, tunakuita, tunakuomba. Wako watu wako wamekuomba muda mrefu, wameendelea kuomba, hawajakata tamaa, hawajachoka. Wengine wamechoka, wamekata tamaa. Ninaomba watie nguvu kwa Roho wako. Ninaomba Mungu wa mbingu ambaye sai unaona kila mahali, ruhusu nguvu zako zipite kila mahali, waliko watoto wako na wajoli wako, waliko watumishi wako, ee Bwana, mashuleni, makazini, maofisini kote, mashambani kote, safarini, kwenye vyombo vya usafiri, uweza wako upite, uweke salama, uweke amani, uweke ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Adui asifanikiwe kwa namna yote, mbinu zake zote na ziharibu. Mungu uliyesema tuombe na utatenda. Bwana Yesu uliyesema tuombe nasi tutapewa. Mungu akarudishia utukufu na sifa, sifa na utukufu zimrudie yeye, kwa sababu anafanya, anatenda, kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu kwetu, naye anayo mengi ya kutujalia. Ninaomba neema yako Mungu wa neema imimine juu ya watu wako, imimine juu ya watu wako, imimine juu ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Na vivunja vifungo vibaya walivyoviweka na vipangwa pangwa kwa jina la Yesu Kristo, vilivyo vya kuzimu na mauti vitoweke kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie, nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe. Yesu ni mwema na mwaminifu, Yesu ni mkuu na mtakatifu, Yesu ni Bwana juu ya mabwana, Yesu ni mweza juu ya vyote. Wewe ni Mungu mtakatifu mwenye utukufu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utawala wako na umiliki wako na uendelee sasa. Rehema zako na ziendelee kuwa juu ya watoto wako, watu wako, katika jina la Yesu. Tubariki e Bwana, endelea kubariki na Tulionayo ya utumishi Bwana, kwa ajili ya safari za injili tulizo nazo, kwa ajili ya mipango ya kwenda kuhubiri kote vijijini na hata mijini. Bwana Yesu, nenda nasi. Oh, watesi na waharibifu ni wengi, wenye ila mbaya ni wengi, nami navuruga mipango yao na ipiga kwa neno lako, kwa jina lako. Haitafanikiwa, bali sisi tutafanikiwa kuendelea. Haitaweza kusimama, bali sisi tunasimama kwa jina lako, nasi tutaenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana umesimama nasi. Tupeleke na nguvu zako kote vijiji kwa vijiji na miji kwa miji, tukahubiri injili yako. Kila aina ya nguvu inayoshindana mpingamizi, nami naiamuru kuanguka kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanaopingwa saa hii katika kufanikiwa kwao, Bwana naomba kawawezeshe, e Bwana, kawape mlango mwingine wa kupita, ampatie mlango mwingine wa kupita, kamsaidia apate mlango wa kupita katika hilo jaribu zito ambalo amekutana nalo mchana wa leo, hilo jaribu zito ambalo amekutana nalo kwenye maisha yake. Ninaomba kampe na mlango wa kutoka, e Bwana, ninaomba kampe na nguvu na uweza wako Jehova, ili aweze kusogea, ili aweze kuendelea, ili aweze kufanikiwa na kustawi kwa jina la Yesu Kristo. Hapo adui anapopeleka mauti mahospitalini, nafuta na pangua mipango ya mauti hapo hospitalini, hapo nyumbani, kwa jina la Yesu isifanikiwe. Kwa jina la Yesu Baba, nguvu zako ziendelee kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye malango, moto ulaopite, vyote vya giza viungue moto, viungue moto, viungue moto kwa jina la Yesu, viharibiwe, viharibiwe. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, wewe utupendaye sana Bwana, endelea kutumiliki na kutujenga na kutuimarisha, endelea kuwatia nguvu watu wako na kuwathibitisha. Lithibitishe neno lako e Yesu, lithibitishe neno lako e Baba wa rehema na neema, katika jina la Yesu na kwa damu inayonena mema na kwa uweza wako, neema ya Yesu iwe pamoja nawe mpendwa, furaha ya Bwana iwe pamoja na wewe, na imani na nguvu za Roho zikujaze saa hii, na uone kwamba ushindi upo katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana mtu huyu anashinda sasa, wala hakai hapo kwenye mauti wala kwenye aibu na vifungo tena, kwa jina la Yesu, bali sasa anainuliwa kwa mkono wako ulio hodari wenye nguvu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwamba unasikia kuomba kwetu, endelea kupokea maombi yake anayoendelea kuomba, endelea kumsikia, kumtazama kwa neema yako, kwa jina la Yesu. Baraka zako, huzuni ziondoke kwake, uchungu uondoke kwake, wasiwasi uondoke kwake, mashaka iondoke kwake, kwa jina la Yesu. Hatiwe nguvu rohoni na mwilini, afya tele iwe kwako, uzima na nguvu na baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na kwa neema yake na kwa damu yake. Amen, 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 amen.